Napapasa Baba, kabla kugusa unapapasa,
Mbona nikwambia msubiri mdogo wako wewe? Usiniambie shangazi, shangazi, shangazi kitu gani? Pumbavu wewe. Unaniambia nini mimi wewe? Kimya.
Mola nione
Ma, maziwa hamna.
Beba mtoto tupeleke hospitali. Fanya haraka.
kama nyota yangu imefifia.
Na utambeba usiniambie umechoka.
Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya. Mola nione wanadamu wabaya,
Mara ngapi nimekuonya unapokuwa hapa sitaki utoke, inabidi ubaki hapa hapa. Chakula nitakuwa nakuletea mwenyewe. Kula, shika, ingia ndani.
Naila, mbona hujaingia chooni?
Nilikuwa sitaki kuingia kichoo, ndio maana nilikuwa nasubiri wewe utoke, lakini sina uhakika, ila naanza kuamini maneno ya yule mzee ya kwamba Safina hajafa.
Kwa nini?
Acha kwanza niende chooni.
nione. Ah, oh, la, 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 la. Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya. Mola nione wanadamu wabaya, nione. Ah, machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Ah, wamekufuru.
Kabla kugusa na papa.
Mgonjwa wenu bado hajaamka, lakini kuna hizi dawa naomba mkaninunulia hapo dukani unipatie haraka kidogo.
Kanunue hizi dawa. Hela si unayo? Kanunue hizo dawa. Sasa hivi ulete. Nenda na wewe. Daktari, mimi ninachohitaji huyo mtoto afe. Sitaki hata kumuona. Kwa hiyo fanya unavyojua.
Mama, mbona unazungumza maneno magumu?
Wewe fuata maagizo niliyokupa mimi hapa. Sawa? Nitakupa kiasi chochote kile unachokitaka.
Mama, unapozungumzia kiasi chochote unazungumzia kiasi gani?
Iko niachie mimi.
Hapana, siwezi kufanya hiyo kazi.
Sasa nini? Kwani umeambiwa haponi au?
Sasa hapa haturuhusu sana watu kukaa, kwa hiyo mnaweza mkasubiria nje au mkaenda nyumbani, kwa sababu mgonjwa anahitaji muda wa kupumzika. Sawa sawa.
Dokta, fanya kazi yangu.
Aileen jamani, umepatwa na nini?
Jamani. Hey, Aileen. Aileen. Aileen.
Aileen jamani.
Hey. Mwangalieni vizuri.
Bado mzima.
Kwa mzima. Hey.
Aileen.
Msugue miguu, msugue miguu huko.
Sielewi kapatwa na nini?
Au ana kisukari?
Shanza na sera yako.
Basi kamwiteni ticha kuliko hivi tunavyokaa kumwangalia.
Hajafa.
Hey.
What is the problem?
Hebu mwacheni kwanza hapo hapo mtoto, mwache kwanza.
Pole Aileen. Hey, mwenzetu unadaiwa. Eh? Hey.
Mwenzio anaumwa wakati kuongea maneno ya ajabu.
Uwe na masiara kweli.
Pole bwana Aileen.
Hizi ni stress za mapenzi.
Hebu acha kuongea ujinga na wewe.
Pole.
Aileen pole.
Pole Aileen.
Hawezi kusema.
Sita shangazi.
Sababu?
Nahofia kumwacha mdogo wangu Kisusu hospitali,
Hey. Sasa una sita vipi? Na una hofu vipi wakati kule ipo sehemu salama?
lakini roho yangu haitaki kabisa kumwacha kule.
Yaani tumemtoa hapa nyumbani, tumempeleka hospitali. Anatibiwa kule hospitali, bado unakuja kuniambia kwamba shangazi, ndoa yangu ina sita mimi wewe tena usizidi kunikera. Kumbuka wewe ndio ulomwekea sumu mtoto.
Hapana shangazi, mi roho yangu haitaki kabisa kumwacha mdogo wangu hospitali. Naomba nikamchukue mdogo wangu.
Mimi sio mjinga kumtoa hapa kumpeleka hospitali. Usije ukanitibua Zubeda. Sitaki huo upumbavu wako. Tena iwe mwanzo na mwisho, umenielewa?
Shangazi, haijalishi, naenda kumfuata mdogo wangu. Ba Zubeda,
Nenda ndani. Halo.
Halo.
Vipi dokta, kazi yangu ushafanya?
Takuwa sawa, sio muda mrefu.
Basi sawa.
Ah, sawa. Nimekuelewa.
Nakutegemea.
Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya. Mola nione wanadamu wabaya, nione. Ah, machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya.
Utanisamehe binti.
Mola nione wanadamu wabaya, nione. Ah, machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru.
Binti, vipi unaingia ofisini kwa daktari bila ruhusa?
nimekuja kumfuata mdogo wangu.
Mdogo wako? Hivi unajua kama mdogo wako uko hospitali na bado hayuko sawa?
Haijalishi, roho yangu hainipi kumwacha hapa mdogo wangu.
Okay. Hapa tuna utaratibu. Kama unataka kumchukua mdogo wako na bado hayuko sawa, kuna daftari la kusaini. Karibu.
Mama, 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 ah, nione, Wanadamu wabaya nione, ah, machoroni pa nuru niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru. Wanadamu wamekufuru, ah, wamekufuru, ah, wanadamu, mama, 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 ah, mikabla kugusa na papasa na hatari unaniponya na wewe ndo nguzo lokuegemea kwenye dunia. Mikabla kugusa na papasa Baba, kabla kugusa na papasa, Lola nione kama nyota yangu imefifia, si bora tu ungeniambia kutwa kucha.
Aisee, yaani kazi imekuwa nyepesi kuliko nilivyofikiria. Madam,
Halo.
kazi yako nimeshamaliza, na bahati nzuri sasa namaliza kazi tu, amekuja kumchukua dada yake.
Sawa.
Hivi ninavyozungumza ameshaondoka hapa hospitali. Ile sindano niliyomchoma sumu yake inaua taratibu kabisa. Baada ya masaa kama mawili mpaka matatu anakuwa ameshaiaga dunia, kwa maana atafia mikononi mwake. Kesi haitakuwa upande wetu sasa. Yaani kazi imekuwa nyepesi kuliko nilivyofikiria.
Basi sawa.
Okay, asante.
Karibu.
Asante. Shikamoo mama.
Marahaba, kwema mama.
Kwema.
Tangu saa hizo yupo slow huyu.
Okay, twenzetu.
Sahil, usije ukafanya uzembe sasa. Sawa, unakumbuka leo ni siku gani?
Nakumbuka.
Leo ni siku ya mwisho ya kumpata Safina, si ndio? Yaani leo lazima apatikane. Sasa basi, maagizo yote aliyokupa babu yako usije ukasahau hata moja. Yaani leo ukifanya uzembe basi umemkosa.
Sawa.
Unanielewa? Haya. Karibu mama.
Asante.
Hapa ndipo sehemu ambapo tatizo la Safina lilianzia, maana nilimwacha hapa akiwa anazungumza na Naila. Sasa nilimwacha anazungumza akiwa salama kabisa.
Du, aisee, pole sana. Je, unadhani Nela atakuwa anahusika na hili?
Hapana, kwa sababu hata yeye pia alimwacha hapa akiwa na Samia pamoja na Maua. Alifika nyumbani kichwa kinamuuma, hivyo.
Aisee, pole.
Jambo.
Hatujambo, shikamoo. Twende.
Ibsa,
Yes.
nafahamu kuwa wewe sasa ni rafiki yako sana. Tena ni watu ambao mnasikilizana sana. Naomba tu nikupe onyo, mpelekee Sahil. Mwambie akae mbali na Naila. Kuendelea kujiweka karibu na Naila itamkosti. Natumaini umenielewa.
Sawa.
Oh, la, la, la. Oh, mama, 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 ah, nione, ah, oh, la, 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 la. Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya, Mola nione,
Sahihi.
Safina.
Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya, Mola nione wanadamu wabaya, nione. Ah, machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru.
Kisusu. Kisusu.
Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru,
Vipi dada?
Anaumwa?
wanadamu wamekufuru.
Tena tumpeleke hospitali.
Hapana.
Sasa wewe hauoni kama ni mtu anazidi kuwa mbaya afu umekaa naye tu hapa chini? Sasa hapa chini kuna msaada gani? Njoo mimi nambeba tunaenda hospitali.
Hapana, mwacheni.
Sikiliza, hakuna njia nyingine mbadala zaidi ya hii. Hasa unavyokaa naye hapa chini, hali ya mtu anazidi kuwa mbaya.
Jamani, muacheni kama mwezi kunisaidia basi.
Sasa unavyokaa naye hapa chini, hamna chochote kinachotokea zaidi atafariki tu mtoto hapa, hapo hali inazidi kuwa mbaya.
Sasa tutafanya nini?
Lakini ni ya heri ukamchukua na ukampeleka hospitali.
Kisusu. Kisusu.
Babu.
Naam. Said, umesahau maagizo niliyokupa?
Maagizo gani sasa baba?
Nimekuambia usimwamini mtu yoyote katika hii dunia. Una uhakika kwamba ulikuja naye ni Safina?
Baba, nilikuja naye kabisa, mbona Safina?
Yule alikuwa sio Safina. Yule ni yule bibi kizee kajigeuza Safina. Na nimekwambia mara nyingi sana uwe na tahadhari. Rudi tena kule kule. Yule binti alipokuambia kwamba unisubiri, nenda kamsubiri pale pale. Utampata Safina original, ndio utakuja naye nyumbani. Na kama hutashindwa kuamini, chukua simu yako mrekodi. Ukimrekodi, ukimwona kwamba amekaa kwenye kioo sawa sawa, utajua kwamba ndio Safina. Lakini ukimwona kwamba umepiga picha haikutokea, ujue wewe sio Safina. Lakini na hakika yule binti atakuletea Safina original, mjukuu wangu kabisa. Nenda haraka sana.
Babu, msaada.
Sasa nini tena?
Anaumwa.
La. Unajua tatizo nini? Huyo mdogo wako bana kalishwa kala sumu. Kwa hiyo nachotakiwa mfanyie haraka, mpeleke hospitalini. Sawa?
Mdogo wangu simpeleke hospitali.
Kwa hiyo nataka mdogo wako afe. Kwa nini?
Hapana, mdogo wangu simpeleke hospitali.
Acha ubishe mtoto. Wewe kabla gani? Mpeleke hospitali mtoto, nampoteza, angalia mtoto alivyolegea.
Hapana.
Kwa hiyo nataka afe. Afe kabisa hivi unamwangalia.
Hapana babu.
Acha nimpeleke.
Kama huwezi kunisaidia bora uende.
Tatizo nini? Bora niende. Kwa hiyo nakubali mdogo wako afe. Bora niondoke sababu ubishi tu. Mtoto wengine sijui ikoje.
Naila, please nikuombe kitu. Nimeshazunguka sana kwa ajili ya mdogo wangu Safina. Na kuomba, huu ndio Safina mwenyewe ambaye mimi namtafuta.
Sahil, huyu ni Safina wako na wala sikuchezei mchezo, lakini usisahau makubaliano yetu.
Sawa.
Unataka kufanya nini
Nataka kupiga picha.
ili iweje?
Nahitaji kugundua kama huyu ndio Safina ninayemtafuta ama la. Unaenda wapi?
Si unataka kumpiga picha Safina?
Nataka nipige picha mkiwa wote.
Unipige picha ili iweje? Si ulimtaka Safina?
Ndio.
Si nimekuletea Safina? Unataka nini tena?
Sawa. Safina, mama anakusubiri nyumbani. Shangazi anakusubiri sana sana. Twende nyumbani Safina. Vipi tena Naila?
Haujanipa mrejesho wowote kwenye makubaliano yetu. Unaondoka naye vipi?
Sawa.
Nitakapofika tu nyumbani na kugundua kuwa huyu ndio Safina ninayemtafuta, nitakuja kutimiza makubaliano yetu.
Hakikisha haitachukua muda mrefu.
Sawa.
Nakusubiri.
Sawa. Safina, twende.
Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako, changu cha kwangu, usiniweke